Mrisho Kisugu, mwenyekiti Mohamed Mrisho Kisugu, mwenyekiti wa kamati ya afya kata ya Msata.
Mohamed. Naona hapa mwenyekiti, ujenzi unaendelea. Ni ujenzi, jengo hili linahusiana na nini?
Jengo hili linahusiana na mama na mtoto, pia na theater
Mama na mtoto. Okay.
kwa ajili ya upasuaji.
Hizi fedha za kujenga jengo hili mmezipata wapi?
Fedha hizi zilizo za jengo hizi, uwezekano tumeupata kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan,
Kiasi cha shilingi ngapi?
milioni 250.
Ni kawaida kwa kata kuletewa pesa za kufanya majukumu kama haya au hii ni mwanzo mpya?
Mimi nafikiri ni mwanzo mpya, kwa maana kwamba jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan kutuona kwamba wakazi wa Msata ili kuweza kufikiria hali halisi ya kusaidia wananchi wakazi wa Msata pamoja na jimbo zima.
Wewe hivyo unachukuliaje kama fedha zote ambazo zinahusu kata zikiwa zinaitwa katani badala ya kupelekwa halmashauri? Wewe unaona hili jambo limekaaje?
Nafikiri kwamba wazo lake halijakuwa baya, maana kuhusu kwamba yeye alishatenga kutoa maamuzi kutuletea kwenye kata ili kuweza kwamba hali uhalisia wake wa kuona wananchi waliopo kwenye halmashauri, kaona ni kuna umbali zaidi kuliko ni kwenye kata, niwaletee ili waweze kupata utaratibu unaostahiki kwa jamii.
Labda wewe una ziada gani kuhusiana na hili mchakato huo?
Mimi nafikiri kwamba wazo ambalo aliliwaza mheshimiwa, nafikiri ni jambo zuri na mimi naliunga mkono, kwa maana kwa kitendo alichotufanyia kutuletea huduma hii kwa ukaribu, maana kwamba wazazi kina mama walikuwa wanapata shida wakiwa wakijifungua, wanapataga shida kwenda Chalinze Tumbi. Kwa hiyo hapa itakuwa kwamba wazo aliloliwazia Mheshimiwa Rais tunamshukuru, ili aweze kwamba msimamo wake aweze kuendeleza kwa kata zingine nazo zilizo kama kwetu.
Itakuwa inatoa huduma katika vijiji gani na vijiji gani labda?
Hii itatoa huduma kuanzia Mkoko kwenye kata hii ambayo tuna vijiji vitano: Mkoko, Kihangaiko, Pongwe Msungula, Mazizi na Msata yenyewe.
Nasema kilimo, ufundi na pia masuala ya ushiriki katika mijadala ya kibunifu. Haya mambo yanatakiwa watu wajifunze tangu wako nyumbani, tangu wako kwenye shule ngazi za chini na mpaka ngazi za juu. Kwa mfano, kilimo. Kama vijana watajifunza kutengeneza bustani, kulima mashamba wakiwa bado wako shule, wanaweza kabisa wakalipenda hilo somo la kilimo, na bado hata kama hajafaulu somo lile au amefaulu ameendelea, anaweza kuendelea kujitegemea pia baada ya kuwa amemaliza. Ufundi yote, software na hardware, kwa maana ya ufundi wa vitu vyote vile vizito vizito na vile vya kutumia akili tu ya kawaida ya kompyuta na nini, wajizoeshe wakiwa bado wako kwenye madarasa ambao wanasoma. Lakini pia majadiliano yanayoleta mwafaka, kujenga dira, kujenga fikra sahihi katika jamii. Siasa isionekane kama ni dhambi, siasa ionekane kama kujifunza namna ya kuongoza maisha, ili tuweze kuwa na watu ambao wanaishi wakielewana, wakipendana na kujenga nchi pamoja. Tunakubaliana kwamba serikali ikiweka mazingira mazuri, kila mwenye uwezo wa kufanya kazi anaweza kunufaika. Na sisi tumeona ulipotengenezwa mpango wa miaka 5, mojawapo ya vitu ambavyo serikali imesisitiza mle ndani ni kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya ufanyaji wa biashara. Hiyo imetamkwa kisera. Kwa hiyo inawezekana tu usimamizi wa hiyo sera na usimamizi wa baadhi ya sheria zinazoelekeza haisimamiwi vizuri, kwa sababu kuna kutengeneza sheria na kuna kutekeleza sheria, kuna kutengeneza sera, kuna kutekeleza sera. Ninachokiona hapa ni kwamba kuna maeneo ambayo Kwenye utekelezaji inapwaya. Kwa hiyo inatakiwa serikali kama hivyo, mama ametengeneza baraza jipya, basi inabidi hawa walioingia sasa hivi kwenye baraza jipya la mawaziri wafanye kazi vizuri na mikoa na serikali za mitaa, kuanzia serikali za mitaa ngazi ya wilaya na halmashauri na manispaa na majiji mpaka serikali za mitaa ngazi ya chini, low level local government authorities, wafanye kazi kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira ambayo vijana wanafurahia na wananchi wote wanafurahia katika kufanya kazi.
Unaichukuliaje hatua ya mama ya kupeleka fedha moja kwa moja katika kata, tofauti na zamani zilikuwa zinafika halmashauri, afu hapa katikati watu wengi wana hobi nyingi, matokeo yake katika kata zinakuwa hela nyingine hazifiki. Kwa upande wako unaichukuliaje? Ingawa limezua migogoro, watu wa halmashauri sasa wanazifuata zile hela kwenye kata na kuwatishia watu wa kule, wewe unalichukuliaje? Inaweza likachochea maendeleo ya haraka kwa Tanzania?
Mimi nadhani kila mmoja afanyie kazi kwenye eneo lake na awezeshwe pale alipo. Sasa mimi ndugu yangu nina ofisi hapa na ofisi ina akaunti, ofisi ina watu. Kwa nini mimi nisubirie hela lazima zipitie kwa mtu mwingine zije hapa? Ni rahisi zaidi zikifika mimi niwe na mifumo ya kusimamia vizuri rasilimali. Kwa hiyo mimi nafurahia sana kitendo cha rasilimali kupelekwa moja kwa moja kwenye maeneo ya kazi, maeneo ya miradi. Miradi ile inafanyika haraka na matokeo tunayaona na tumeona matokeo. Kwa hiyo tunadhani kwamba alichofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kusababisha fedha zinazungumzika na kufanya kazi karibu nchi nzima, huu ni muujiza mkubwa sana ambao anatakiwa miradi mingine afanye hivyo kwa uwazi kabisa, ila wananchi wao wanaambiwa hadhi na hali ya mradi ilikofikia, fedha zilizopelekwa zimetumikaje. Sio watu wakiuliza maswali watu wawe wakali, wawe tayari kujibu maswali wale waliokabidhiwa na kuonyesha thamani ya mradi, ili unapoligusa tofali lisimemenyuke, lionekane ni tofali ambalo limejengwa kwa thamani ya fedha iliyotolewa, nondo kama zimepimwa kwa vipimo ambao ni BOQ iliyokubaliwa, na watumishi wanaofanya kazi pale walipwe sawasawa, sio watu wanatumikishwa masaa 24 alafu kumbe anapewa hela ya kula tu. Kwa hiyo lazima wanaotumika kwenye miradi walipwe sawasawa na hitaji. Hiyo ndio inaitwa kazi zenye staha.